Kikwete yuko hatarini. Kikwete alipoenda kuzindua jengo la afisa uhamiaji wa makazi ya askari pale mkoani Pemba, aliweza kuonekana akiwa amevalia suti na koti lake lilionekana kuwa alikuwa amevaa suti yenye ni bulletproof. Kabla tuende mbali, kabla nikuelezee mbona Kikwete yuko hatarini, mbona akiwa pale Zanzibar kwa kuzindua lile jengo, mbona akaamua kuvaa vile alivaa? Na mara nyingi ukiona mtu akivaa mavazi ambayo ni ya bulletproof, kuna mambo mengi sana ambayo unastahili kuyatoa pale kutokana na lile vazi ambalo amevaa. Ama kuna mambo mengi ambayo tunastahili kufikiria na kuyatilia maanani. Mara mingi watu hufikiria kuwa mtu akivaa hivyo ni kujilinda ama ni kujikinga. Hapana. Hii si hilo tu, ila liko miongoni wa yale ambayo ni sababu tosha ya mtu kuvaa hilo vazi. Yes, mtu anaweza vaa kwa sababu ya kujikinga ama kujilinda. Lakini kuna sababu kadhaa ambazo unaona watu wengi sana sana viongozi ama wale ambao wamekaa katika uongozi, kuna sababu mingi ambazo zinafanya wao kuvalia mavazi ambayo ni ya bulletproof. Mfano mzuri, before niwaelezee ya Kikwete, mbona maisha yake yapo hatarini, mbona ameamua kuvaa hivyo akienda pale Pemba Zanzibar. Mfano mzuri ni Bobi Wine. Sijui kama mnamjua Bobi Wine, huyu wa Uganda, huyu ambaye anawania urais ambao utafanyika hii Januari. Mnamuona kila mahali anaenda, hakuna siku utampata hajavalia kale kakoti kake ka bulletproof. Kila mahali aendapo unampata amevalia hilo koti, kwa sababu anajua fika kuwa maisha yake yamo hatarini. Kwanza yeye Museveni anampiga vita usiku na mchana. Leo hii Kikwete ameweza kuonekana akiwa amejihami, akiwa amejilinda. Nataka niwaelezee na niwaambie. Number one, ukiona mtu akiwa amevalia hilo vazi, ndio hilo niliwaambia kuwa ni usalama wa maisha yake, na hilo ndilo watu wanalijua. Ndio, ni usalama wa maisha yake, maana amehofia kuwa huenda akavamiwa muda wowote ule, na si kuvamiwa kupigwa panga ama kupigwa makofi ama kupigwa mateke. Hapana, ni kuvamiwa na risasi, na ndio maana anavaa hilo vazi la bulletproof. Namba 2 ni alama ya hatari ya madaraka. Ukiona sana sana, nimewaambia watu ambao ni viongozi, amevaa hilo koti la bulletproof, kuna alama ya hatari ya madaraka, kuna hatari mahali fulani. Namba 3 ni ujumbe wa kiusalama kwa umma. Kuna uwezekano wa machafuko. Ukiona mtu akilivaa hilo vazi, ukiona wakivaa hilo vazi wakienda mahali ama ni mkutano, nimewapa mfano mzuri wa Bobi Wine. Kila aendapo kwenye mikutano yake, kwa sababu anajua kuwa hakuna usalama na umma, kwa sababu anajua fika kuwa atakuwa attacked. Museveni atatuma vikaragosi wake kummaliza, lazima avae hilo vazi. So ni ujumbe wa kiusalama kwa umma, na hiyo inaonyesha kuwa kunaweza kuwa na uwezekano wa machafuko, kuna ukosefu wa amani kwa nchi. Na ndio maana kila siku mimi huwa nawaambia kuwa Tanzania haiko sawa, Tanzania haiko salama.
Kila ambacho Mama Samia Suluhu Hassan anatuambia kuwa Tanzania iko sawa, Tanzania ni nchi tulivu, Tanzania ni nchi ya amani, huu ni uongo na ni uongo mtupu. Tanzania haipo sawa, hakuna amani Tanzania hata kidogo. Tanzania iko na shida na ni shida nyingi sana, wananchi hawana amani. Kuna video niliweza kuwatengenezea muda kitambo sana kuhusu huyu Kikwete, nikawaelezea nikawaambia kuwa huyu Kikwete na Mama Samia Suluhu Hassan ni hivi. Huu uongozi wa Samia Suluhu Hassan ambao mnauona, mwenye ana control, ambaye ana control ni huyu huyu Kikwete. Kila ambacho Samia anakifanya, advisor wake ni huyu huyu Kikwete. Chochote kile ambacho Samia Suluhu Hassan anakitenda, yule ambaye anampea advice, ambaye sasa tunasema ni advice mkubwa, the advisor of Samia Suluhu Hassan ni huyu huyu Kikwete. Na ndio maana mnaona kuwa Tanzania inaendelea kuyapitia mengi, na ndio maana mnaona kuwa Tanzania watu wanaendelea kuteseka. Tanzania kuna utekaji ambao unaendelea. Tanzania kuna mauaji ya kisiri, kuna mauaji ambayo yanaendelea kutendeka kila siku. Ni vile tu wewe hujafikiwa, ni vile tu wewe ni chawa wa Samia Suluhu Hassan. Ndio hawa tunawaona wakipita kwa mitandao wakisema kuwa Tanzania iko sawa, Tanzania ni nchi huru. Hakuna uhuru ama haki ambayo ipo Tanzania, na hili ndilo linaloonyesha wazi kuwa Tanzania haipo salama, maana ye mwenyewe akona ule uoga kuwa huenda kukalipuka, huenda chochote kikafanyika anytime, huenda hata nikauliwa, kwa sababu wanajua, si eti hawajui, wanajua kuwa Watanzania wanajua kuwa Samia Suluhu Hassan uongozi wake unaongozwa na huyu Kikwete, na ndio maana yeye mwenyewe ako na uoga, na ndio maana yeye mwenyewe anahofia, haezi toka hivyo kama hajajiwekea kinga, haezi toka hivyo kama hajahakikisha kuwa endapo lolote litatokea atakuwa maisha yake yako sawa, usalama wa maisha yake utakuwa uko sawa, na ndio maana anaamua kuyavalia haya mavazi aendapo. Niwaombe kitu kimoja tafadhali, kama huja subscribe kwenye YouTube channel, na kuomba unisubscribe pia na uniwekee like kwenye hii video. Tunavyoendelea kuona kila ambacho kinaendelea pale Tanzania, maana yanayoendelea Tanzania ni mengi, huwezi yamaliza na siku. Tunapoendelea kuyaangazia, tuwe pamoja hadi tuweze kuona kuwa Tanzania imepata haki ambayo wanaitaka. Wananchi wa Tanzania wamepata uhuru wao ambao wanautaka.